Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Straight Path TV online dawah katika kipindi chetu cha mjadala baina ya Muislamu na Mkristo. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, na hapa katika mjadala huu siku ya leo nimeandamana na Sheikh wangu ama mwalimu mwenza ambaye ni Sheikh Yusuf Muhammad, na vile vile mkono wangu wa kushoto kuna Askofu Stephen Gichohi wa Mwangi. Wengi wenu mnamfahamu kwa kuwa mara nyingi tumekuwepo sehemu mbalimbali katika Jamhuri ya Kenya. Tumekutana katika nyanja mbalimbali katika mambo ya mijadala. Yeye anasema anawalisha kondoo wa Bwana, na sisi huwa tunawaongoza hao kondoo kuelekea katika nuru ya Mwenyezi Mungu kupitia Qur'an. Kwa hivyo katika siku ya leo tunajadili ama yeye mwenyewe alipendekeza tujadili kuhusu Bwana Imran. Imran katika Uislamu tunaamini kwamba ndiye baba yake Mariamu, mama yake Yesu. Kwa hivyo huyu ni babu yake Yesu alayhi salam. Lakini askofu anasema hapana, huyu Imran hawezi kuwa baba yake Mariamu. Kwa hivyo yeye kupinga, sijui kwa nini katika watu wote waliotajwa ndani ya Qur'ani akaamua tu Imrani. Kwa hivyo yeye mwenyewe atatuambia ni kwa nini ameamua kuchagua topic ya Imran. Kwa hivyo askofu, karibu sana, wasalimie watazamaji na uanze mada yako moja kwa moja.
Asante.
Uko na dakika, inshallah nakupa dakika 15.
Basi wasikilizaji wetu Waislamu na Wakristo mahali mpo, na waamkua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nashukuru Mungu kwa kunipa hii nafasi nzuri tuwe pamoja na ndugu zetu Waislamu. Hawa ni ustadhi, na kile ambacho ningetaka kusema kabla sijaleta ile mada ambayo naileta ni ya kwamba Wakristo na Waislamu tuishi kwa amani. Tunaweza pishana kwenye imani, lakini tujue ya kwamba sisi ni ndugu pia. Kwa hivyo ningeomba tu amani katikati yetu, kwa sababu kuna mambo mengi yanatokea, watu wanaongea mambo mengi ambayo sio ya kweli kuhusu Waislamu na Wakristo. Unaniona mpaka niko msikitini, hii mada tunaifanyia kwenye msikiti. Kwa hivyo Mungu abariki na Mungu afanyie mema. Jina langu ni Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi, na mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries, na huwa napenda kupatiana namba yangu ya simu mapema sana, kwa sababu ningetaka Wakristo wanipigie simu, ningetaka pia Waislamu wanipigie simu, tuweze kuulizana maswali, kwa sababu tusipoulizana maswali hatutakuwa tunaenda vile kunavyotakikana. Kwa hivyo nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Mungu abariki na Mungu atendee mema kwa jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo nimesoma Biblia, nimesoma Quran pia. Nashukuru Mungu mlinipatia Quran wakati tulikuwa Githurai, na nimeweza kuisoma ile Quran na nikaona kuna mambo kadhaa iko kinyume na vile Biblia imeongea. Na huyu babake Mariamu ambaye wanamuita Imran, mimi kamwe sikubaliani na yeye ndio babake, kwa sababu kwa Biblia kuna mahali ametajwa. Mimi nimesoma Biblia, nimefanya bibliology, nimesoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo wa Yohana, na hakuna mahali popote babake Miriamu ametajwa. Lakini shangaa wakati wanasoma Quran, nikaona ya kwamba Quran inasema ya kwamba mamake Mariamu ambaye ndio mamake Yesu, eti babake alikuwa anaitwa Imran. Na hiyo kitu na hiyo sura nilikuta, hebu nifungulie kwenye Quran sura 66 mstari wa 10 aya ya 12. Nafikiri nimeongea vile inavyotakikana. Sura 66 mstari wake ama aya yake ni ya 12. Hebu tusikie vile Qur'an inavyosema. Na ukumbuke kwenye Biblia hakuna mahali popote. Nilisikia jana wanasema Biblia ni bubu.
eneo la mama la baba ya Mariamu. Ndio alisema jana. Ni kweli kabisa, kwa sababu hakuna mahali popote kwa Biblia yote nimeisoma. Sasa nataka waniambie hili jina Imran walitoa wapi?
Qur'ani sura ya 66 aya 12 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Mariamu mtoto wa Imrani
Mtoto wa Imrani, Mariamu mtoto wa Imrani.
aliyejihifadhi nafsi yake na tukampulizia humo roho yetu inayotokana na sisi, na akayasadikisha maneno ya Mola wake na vitabu vyake, na alikuwa miongoni mwa wanyenyekevu wakubwa.
Mimi ninaona hapa ni kama kuna kitu ambacho hakieleweki. Kwa sababu hii Biblia hakuna mahali popote imeongea kuhusu babake Mariamu, ila imeongea kuhusu binamu yake ambaye alikuwa anaitwa Elizabeth, ambaye ndio mamake Yohana Mbatizaji. Huyo alikuwa binamu yake kabisa, Biblia imeongea kabisa. Sasa mimi nikiangalia ni kama mama wa Yesu, babake mama Yesu, huyu ambaye wanaita Imrani hapa ni kama wanamchanganya na Amram. Kwa sababu Amram ndio alikuwa baba wa Miriamu, sio Mariamu. Nataka unielewe vizuri sana. Naona kama hapa kwa sababu ukiangalia Imran na Amran ni kama majina yao yanakaribia. Sasa naona kama yule mtu ule ufunuo alikuwa anaandika wa Quran ni kama alifikiria ya kwamba babake Mariamu ni Amram. Kwa sababu tukisoma kwenye Kutoka, hebu nisome Kutoka 6:18 hadi 20. Na nitathibitisha na jambo lingine pia nimeliona kwenye Quran. Kutoka 6:18 hadi 20. Babake Mariamu hajatajwa kwenye Biblia. Yeah.
Naam, Kutoka 6:18 hadi 20.
Hadi 20.
Aya, takusomea kama ilivyoandikwa, inasema hivi: na wana wa Kohathi
Wana wa Kohathi, Amramu, unasikia?
ni Amramu
Amramu. Tuendelee.
na Ishari na Hebroni na Uzieli.
Na Ishari, na Hebroni, na Uzieli.
Na miaka ya maisha ya huyo Kohathi ilikuwa ni miaka 133.
Aha. Ya.
Na wana wa Merari ni Mali na Mushi.
Aha.
Hizi ni jamaa za hao Walawi sawasawa na vizazi vyao.
Haya, endelea mpaka 20.
Huyo Amramu akamuona Yokebedi,
Unaona huyo Amramu
akamuona
akamuona Yokebedi,
ndugu ya baba yake,
ndugu ya baba yake.
sijui kama ni kumuoa ama ni kumuona, imeambiwa kumuona.
Haya.
Naye akamzalia
Basi alimuoa. Basi alimuoa, akamzalia nani?
Haruni na Musa.
Akamzalia Haruni na Musa.
Na miaka ya maisha yake Amramu ilikuwa ni miaka 137.
Okay, hiyo ndio miaka ile ambayo
Amramu.
Amramu aliishi. Na Biblia imesema vizuri, alimzaa Musa na akamzaa Haruni. Kwa hivyo ndio watoto wawili wa Amramu. Lakini pia ukisoma kwenye Quran, kwenye sura 19:28, hebu tusomee Quran sura 19:28. Kwa hivyo mimi kulingana na vile nimesoma hapa nikaelewa, na kulingana na Biblia na Quran, mama wa Miriamu, baba wa Miriamu kwenye Biblia, kwenye Quran ni Amramu. Hebu soma tusikie.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, Qur'ani takatifu inasema katika sura Maryam sura ya 19 aya ya 28, ewe dada yake Haruni.
Aha. Unaona Biblia inasema ya kwamba ati ndugu yake Miriamu mama wa Yesu alikuwa anaitwa Haruni. Hiyo nimepinga kabisa.
Kwa sababu kuna mahali popote kwa Biblia pia imetaja ndugu yake. Endelea.
Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati.
Unaona Quran inasema ya kwamba eti ndugu ya Miriamu alikuwa anaitwa Haruni. Na tumeona kabisa Amramu sio Imran, alimzaa Musa na akamzaa ndugu yake Haruni. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mika, hebu twende Mika. Mika 6:4. Mika 6:4. Mika 6:4. Tumejua kabisa Amramu watoto wake walikuwa ni Musa na Haruni. Na Qur'an nayo imesema ya kwamba Haruni alikuwa ni ndugu yake Mariamu. Hatuendelee.
Inasema 6:4 kitabu ni cha Mika. Kwa maana nalikupandisha kutoka nchi ya Misri
Kwa maana nilikupandisha kutoka nchi ya Misri
na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa.
na kukukomboa utoke katika nyumba ya utumwa, hao ni wana wa Israeli.
Nami naliwapeleka Musa na Haruni na Miriamu.
Unaona, niliwapeleka Musa, Haruni na Miriamu, sio Mariamu. Kwa hivyo ndugu ya Miriamu ndio alikuwa anaitwa Haruni, ila ndugu ya Mariamu kwenye Biblia kuna mahali ametajwa, na kama kuna mahali ametajwa, ustadhi ndio hawa watanionyesha. Kwa hivyo mimi ninaona hapa ni kama kuna jambo ambalo lieleweki, ni kama kuna mchanganyiko ambao ueleweki, jina Imran na Amramu. Amramu ndio baba ya Musa, ndio baba ya Haruni na ndio baba ya Miriamu, sio Mariamu. Kwa hivyo mimi nikiangalia vizuri kabisa na mtazamo wangu vile nimesoma Biblia na vile naielewa, kulingana na Quran, baba wa Yesu, baba wa kulingana na Quran vile nasema, mama wa Yesu kulingana na vile Quran imesema sio Maria, sio Mariamu, ni Miriamu. Kwa sababu Miriamu ndio alikuwa na ndugu yake alikuwa anaitwa Musa, na alikuwa na ndugu yake anaitwa Haruni, na baba yake alikuwa anaitwa, baba yao alikuwa anaitwa Amramu. Lakini Qur'an inasema ya kwamba Imran ndio alikuwa baba wa Miriamu na ndugu yake pia alikuwa anaitwa Haruni. Hiyo nimekataa kabisa na nimeipinga kabisa, na sio ukweli, na sielewi yule aliandika vile alikuja na huo ufunuo. Na unajua Qur'an inasema ya kwamba tukisoma Qur'an, hebu soma 18 mstari wa kwanza. Qur'an sura 18 mstari wake ni wa kwanza. Tusikie vile Qur'an inavyosema. Hapa kuna kitu ambacho hawakuelewa vizuri, na ningeomba tu wakae tu maeneo yao, lakini wasiingie huku ndani sana, kwa sababu huku ndani kuna wenyewe na wenyewe wametulia na wanaelewa kila kitu hapa ndani. Hebu soma hapo tusikie. Soma hapo tusikie.
Aya, kwa sasa mimi ni msomaji.
Yeah.
Na Qur'ani Suratul Kahf ni 18 aya kwanza inasema, sifa zote njema zinamstahikia Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad kitabu kitukufu hiki,
Kitabu kitukufu hiki
wala hakukifanya kuwa na upogo, yani tenge.
unaona hakikuwa na upogo ama tenge. Lakini hapo mbona sasa hiyo tenge imeonekana na huo upogo mbona umeonekana hapo? Sasa mimi hapo ndipo ndafikisha kile ambacho nilikuwa naongea, lakini mimi kulingana na mimi na kulingana na hii Biblia, mujibu wa Biblia na Quran vile imeandika. Quran mamake Yesu sio Mariamu. Kwa sababu Mariamu wako na baba anaitwa Imran, na mtanionyesha mahali mlitoa hilo jambo. Na wagojea tu, najua mmejiandaa. Nataka mnionyeshe kabisa na tuende moja kwa moja kwenye maandishi. Tusilete stories zingine ama hadithi za kaka Sungura. Twende kabisa kwenye maandishi vile nimetoa maandishi. Mnionyeshe mahali babake Mariamu ametajwa, kwa sababu mimi nimeonyesha hapa palikuwa na mchanganyiko ambao hukueleweka. Kwa hivyo mimi najua kabisa kwenye Biblia hakuna mahali Imram ametajwa, lakini Amramu ametajwa, ambaye ndio alikuwa baba wa Musa, Haruni na Miriamu.
Miriamu ya sio Mariamu, Miriamu. Kwa hivyo Mungu abariki, na nimeshukuru, na msikilizaji wangu Mungu akubariki kwa kunisikiza na akutane na hitaji la moyo wako. Mungu akubariki.
Haya, asante sana, shukrani sana Bwana Askofu na kwa hoja zako na mada hiyo ambao umechagua wewe mwenyewe. Inaonekana kwamba ni kitu ulikuwa umejipanga kusoma maandiko kadhaa wa kadhaa, na pia tunashukuru kwa hilo. Lakini huko mbele safari, chunga maji yasije yakazidi unga, sijui utatuambia nini, lakini inshallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, Bwana Askofu ametoa maandiko mengi na swali ambalo anaweka mezani, anataka kujua wapi mlitoa jina Imran katika Qur'ani, kwamba yeye ndiye baba yake Mariamu. Lakini naona alishajibu katika aya aliyotangulia kutoa katika 66 aya 12 ambayo inasema Mariamu binti Imrani. Kwa hivyo nafikiri nisichukue muda mrefu, labda sababu mimi hapa nachukua fursa ya mwenyekiti na msomaji niweze kumpisha mwalimu mwenza kwa dakika zake takriban 15 aweze vile vile kumchunguza na kumwelekeza ama kumtengeneza Bwana Askofu ili aweze kuelewa kuna tofauti ya Mariamu na Miriamu, Amramu na Imrani, kwa sababu mimu na nuni kuna tofauti kubwa sana inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu, ni mkubwa, ni mshindi asiyeshindwa, ni muweza asiyewezwa. Yeye ndiye amemiliki kila kitu, mbingu na ardhi ni mali yake, na tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, ndugu zangu kiimani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu kibinadamu kama ndugu yetu Bishop hapa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Kwa majina yangu naitwa Yusuf Muhammad, ama vile amesema ustadhi mwenzangu hapa Sheikh Yusuf Muhammad. Kwanza tushukuru kuipata nafasi hii. Mwenyezi Mungu hutupa nafasi nzuri kabisa, nafasi ambayo ni adimu kupata mgeni maarufu bishop. Unajua kutembelewa na bishop kwa Wakristo ni kiongozi mkubwa sana, na tukamkaribisha msikitini. Kile mimi ningeomba tu tunamkaribisha msikitini, na sio kumkaribisha ndio akimaliza mada atoke, ajiunge nasi kabisa moja kwa moja, ili asipate shida na mchanganyiko huu ambao ameuleta hapa. Kusema kweli ni jambo zuri, ameleta hoja nzuri na akaleta mada nzuri, na mada hii kaitengeneza mwenyewe na mada aliimaliza mwenyewe. Najua kuna tatizo, si kila usomaye ndio kujua na si kila ajuaye ndio msomi. Alitoa mada mwenyewe na akaimaliza mwenyewe, lakini akaanza kusherehesha. Kwanza tumsaidie kitabu hili, tusema tangu jana kwamba kilikaa kuwa bubu, na mtu akiwa bubu huwa haongei, na kama atakuja kuongea basi labda atatuambia mambo yasiyokuwa, kwa sababu alianza na Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake, mpaka Mwenyezi Mungu ameapa kwamba hakina shaka. Lakini yeye kwa mtazamo wake na usomi wake amekuwa na shaka. Kwa nini? Kwa sababu siku zote anaposoma yeye hatafuti haki, anatafuta makosa. Na kwa mtazamo wake alipata makosa ndani ya Qur'ani, ambayo Qur'ani haina makosa. Sasa naanza na ile ile aya aliyoitoa yeye, ndio tukuje ile yake, na vitabu hapa na Biblia tatu ambazo hazifanani, na jina hilo hilo alitoa huko, hapa pia limezungumziwa kivingine. Sasa hizi ni Biblia, hii si Qur'ani, hizi ni Biblia. Utakuja kutuambia naye hawa nao ilikuwa vipi?
Haya.
Sawa. Kwa hiyo tuanze na ile ile aya aliyotoa 66:12.
Naam, tunarudi pale pale 66:12 kwa wale wenye kusikiliza, wenye kufuatilia Qur'ani, inaitwa hii ni sura Tahrim 66:12 ambayo inasema hivi: na Mariamu mtoto wa Imrani Aliyejihifadhi nafsi yake na tukampulizia humo roho yetu.
Naam.
Sijui kama Miriamu alipuliziwa. Narudia tena, na Mariamu mtoto wa Imrani aliyejihifadhi nafsi yake na tukampulizia humo roho yetu inayotokana na sisi, na akayasadikisha maneno ya Mola wake na vitabu vyake, na alikuwa miongoni mwa wanyenyekevu wakubwa.
Sasa hii ni Qur'ani. Anayezungumza pale ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimpa habari Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Amemuita moja kwa moja Mariamu mtoto wa Imran. Mwenyezi Mungu ndiye amemuumba Mariamu, Mwenyezi Mungu ndiye amemuumba Imran. Kwa hiyo anajua zaidi kuliko ndugu yetu hapa Gichuhi ambaye anasema sivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapolizungumza jambo analizungumza kwa sababu analijua, na hawa viumbe wawili ni yeye ndiye amewaumba, mama mtoto na baba yake. Kwa hiyo akasema ni Mariamu binti Imrani ama Mariamu mtoto wa Imrani. Hiyo ni moja. Qurani ijaishia tu hapo. Wewe unataka kuiwekea Qurani mabano, ndio hiyo hapo ndio uliona. Sasa tunaendelea katika Qurani 19:28, tukuongezee ingine.
Alitoa mwenyewe. Kwa hivyo acha tusome tena 19:28 kitabu cha Qur'an.
Hapo ndio kajengea hoja.
Naam, inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa hasharati.
Sasa hapo akajenga kwamba hapa tulikuwa tunazungumzia, maana alishatoka nje ya mada, akatoa hii aya ikamtoa nje ya mada. Hatukuwa tuzungumzie Haruni, tulikuwa tunazungumzia Imran. Wewe ukakuja mambo ya Haruni, ukakuja mambo ya Musa, hiyo ni kando. Kwa hiyo mada ulimaliza mwenyewe kwamba ulikubali kwamba Mariamu ndio mtoto wa Imran. Ulipotoa habari ya Musa na Haruni, hapo ndio ulitoka nje ya mada. Sawa eh? Sasa tunazungumzia Imrani. Qur'ani inaendelea kusema kwamba huyo ni mtoto, yani hapa tumeambiwa ni dada yake Haruni. Hatuzungumzii dada, tunazungumzia baba, ubini ama binti. Hatuzungumzii mambo ya ukaka hapa. Sasa ili tuweze kukufafanulia kabla hatujaguza hiyo aya ulizozitoa ndio tuingie huku uone kuna mkorogo, nisomee 33 aya 3:33 alafu ruke 34 uende 35. Hizo aya mbili zisome ili tumuone vizuri, yani yeye na Mwenyezi Mungu nani anasema kweli.
Naam, Qur'ani sura ni ya 3:33.
Naam.
Kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, japokuwa pasta anatafutia upogo na tenge. Inasema hivi: hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imrani baba yake Musa na Imrani mwingine aliye baba yake Mariamu juu ya walimwengu wote wa zama zao. Ni kizazi cha wao kwa wao hicho, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kujua. Kumbukeni aliposema mke wa Imrani baba yake Mariamu katika kumwomba Mola wake, Mola wangu, nimeweka nadhiri kwako aliomo tumboni mwangu kuwa wakfu wa kutumikia mambo ya dini, basi nikubalie, bila shaka wewe ndiye usikiaye na ujuaye.
Qur'ani imetuwekea wazi kwamba kuna Imrani ambaye ndiye babake Mariamu na kuna Imrani ambaye ni upande wa Musa. Wewe ukatuchanganya ukileta mambo yako ate tuzungumzie Haruni. Hapa mchungaji, wewe bishop, hatuzungumzii mambo ya undugu, tunazungumzia baba na mwana. Sasa hapo tumeambiwa mke wa Imran. Huyu mke ndio mamake Mariamu. Mungu anajua ni mke wa Imran, sio mke wa Haruni, ni mke wa Imran. Kwa hiyo kama mke wa Imrani ni mama ya Mariamu, bimaana huyo Yesu pia ni ananyanya na ako na babu. Babu yake anaitwa Imran na nyanya yake jina ndio huyo mke wa Imrani, yote tutakuja kukupatia. Lakini sasa wewe hapa ndio umejikaanga mwenyewe. Ukaenda katika kitabu cha Kutoka 16 6:16 mpaka 18 ukajengea hoja hapo. Kwa sababu Biblia haina jina. Itatoa wapi jina? Kwa sababu kwanza kitabu kinachoitwa Biblia, Musa hakupewa Biblia, Daudi hakupewa Biblia, Yesu hakupewa Biblia. Kwa hiyo ukija kusema ati Biblia imekaa kimya, imekaa kimya kwa sababu si kitabu. Unaelewa hivyo? Imekaa kimya kwa sababu si kitabu.
Library ukiweka vitabu vingi itakaa kimya, kwa sababu inangojea wanunuzi waje wanunue, wachague ile wanataka. Kwa hiyo ukisema Biblos ama mkusanyiko wa vitabu ulikaa kimya, tutakubali. Mkusanyiko wa vitabu ulikaa kimya kwa sababu hauna jina na hakuna ile jawabu unaweza kutoa, kwa sababu kama hujui kitu utasema nini? Kama hujui hujui. Lakini kama Qur'ani kwa sababu inajua, ndio ikatuambia kwamba Mariamu baba yake anaitwa Imran. Sasa hapo sijui unapinga nini, na hoja yako kwanza ilishakufa kitambo, kifo cha mende. Sasa tusome hiyo 16 6 16 ndio ni kutengeneza vile kwa hizi vitabu. Si amesema itu Mariamu?
6:16 Qur'ani, Luka Kutoka 6:16.
Luka. Nini Kutoka, ametoa Kutoka. Amesema Mariamu haitwi Mariamu kwa Biblia, anaitwa Miriamu. Ngoja usikie.
Kitabu ni cha Kutoka ama Exodus kwa wale wenye kuandika na kufuatilia. 6:16 inasema hivi. Alianza 18.
Anzia 18.
Na wana wa Kohathi ni Amramu na Ishari na Hebroni na Uzieli. Na miaka ya maisha ya huyo Kohathi ilikuwa ni miaka 133. Na wana wa Merari ni Mali na Mushi. Hizi ni jamaa za hao Walawi sawasawa na vizazi vyao. Huyo Amramu akamuoa, hapa imesema akamuona Yokebedi ndugu ya Amramu, Yokebedi ndugu ya baba yake, naye akamzalia Haruni na Musa. Na miaka ya maisha yake Amramu ilikuwa ni miaka 137.
Sasa ndugu yangu Bishop, ndugu yangu kibinadamu, nikukumbushe tu kama mzee nimpendaye, nikukumbushe. Hii aya uliyoitoa wewe haizungumzii habari ya Mariamu wala haizungumzii kizazi cha Mariamu, inazungumzia kizazi cha Musa. Na Musa kweli alikuwa na dada yake akiitwa Miriamu, sio Mariamu, Miriam ndiye aliyeimba, na Miriam bado ndiye alipewa alipopingana na maneno ya Mwenyezi Mungu, alipewa ugonjwa wa ukoma na Mungu, anaitwa Miriamu. Huyo ni dada ya Musa na Haruni, sio Mariamu. Hatuzungumzii Mariamu hapa kwa hii aya, haizungumzii Mariamu. Hiyo kwanza nimefuta. Mariamu ni Mathayo 1:18. Huyo ndio mama ya Yesu. Hapa tunazungumzia mama ya Yesu, hatuzungumzii dada ya Musa.
Mambo yanazidi kupamba moto. Mathayo 1:18
Ama Luka 1:26.
inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, lakini sio Yusufu huyu,
Sio mimi.
kabla hawajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, apasha kwa mume wakati ndo kuposa bado, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri, hatazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua mkeo Mariamu mkeo.
Inatosha hapo hapo. Mariamu. Sasa mchungaji ama huyu bishop akawaambia wasikilizaji na watazamaji kwamba Mariamu haitwi Mariamu, anaitwa Miriamu. Miriamu ni dadake Musa na Mariamu ni mamake Yesu. Maneno haya yametoka juu kwa malaika, amemuita Mariamu. Wewe bishop unawaambia watu kanisani Mariamu haitwi Mariamu, anaitwa Miriamu. Hichi kitabu kinamwita Musa Musa, lakini hii inamwita Mose. Utatuambia kule Mose walitoa, huyu ni Musa, hapa ni Mose. Hapa anaitwa Aaron, hapa ameitwa Haruni. Huyo Aaron na Haruni wanafanana kama tukienda kwa mfumo huo. Hii nayo inamwita Aroni, hii inaita Haroni, hii inaita Aroni, hii inaita Harun. Kwa hiyo tukienda kwa lugha hiyo, kwa mtazamo huo, itategemea ni lugha gani tunazungumzia na aliyetafsiri alisimamia nini. Lakini hapa ndugu yangu, tunazungumzia habari ya baba yake Mariamu na wala sio habari ya Musa na dada yake na ndugu yake. Kwa hayo machache, ndugu zangu watazamaji, yatosha mpaka pale muda atakaopewa na mwenyekiti, ili tuone ataleta hoja gani ili tuweze kuifuatilia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Na pia nikusalimia naye mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani hapo ilikuwa ni mada kati ya Imrani na Amramu, nani babake Mariamu.
Lakini mchungaji hakuthibitisha kama Amramu aliyemtoa katika maandiko kwamba ndiye baba yake Mariamu, ila akathibitisha ni baba yake Miriamu. Naye msomaji, mwalimu wangu hapa, mimi ndo msomaji wake ama msomaji wa wote, naye amethibitisha kwamba kumbe Imrani ndiye babake Mariamu. Kwa hivyo hapa naona bado kuna kitu hakijaeleweka vizuri, ila mimi sasa kama mwenyekiti nitakuwa nauliza maswali pande zote mbili ili waweze kututhibitishia, yani itakuwa ni kukuru kakara. Hapo ilikuwa tu ni mada tu, lakini hayo yote ni baada ya kipindi kifupi tu cha mapumziko ili tuweze kupata angalau tama la maji.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم.
Na mpenzi mtazamaji wa Straight Path TV Online Dawah, karibuni tena kwa mara nyingine katika mjadala wa siku ya leo, ikiwa ni mjadala baina ya Muislamu na Mkristo. Na hapa kuna ustadhi ama Sheikh Yusuf Muhammad, na mkono wangu wa kushoto kuna askofu ama ukipenda Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi. Na Bishop anasema yeye ni msomi ama ni anafanya apologetics. Apologetics maana yake ni defending your faith ama kutetea imani yako. Kuna watu hawezi kutetea imani yao, lakini askofu amejitoa kimasomaso, amejitoa mhanga kuweza kutetea Ukristo wake, na anasema amesomea pia bibliology, hata BBI pia anasoma. Kwa hivyo ana mambo mengi ana mambo mengi amesomea, lakini katika mambo hayo nafikiri tutaweza kumchunguza vizuri tuone kweli hii ilikuwa ni bibliology ama ni BBI ama ni eschatology ama ni nini, kwa sababu masomo ni mengi sana yanayohusiana na mada hizi ambazo tunajadili hapa. Mada iliyosimama ama mada kwenye meza ni je, Mariamu ni binti ya nani? Ni Imrani au ni Amramu kama anavyodai bwana askofu? Ameweza kutoa maandiko mengi kujaribu kuonyesha kwamba Qur'ani ina matatizo ama iko na contradiction, lakini mwalimu naye pia akaweza kumrekebisha. Na sitaki niseme sana, sasa hivi ni kipindi cha maswali baina ya Muislamu na Mkristo, na mimi nikiwa mwenyekiti wako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Kwa hivyo bwana askofu, chukua kipaza sauti. Wewe ndiye ulianzisha mada na ukatuambia kwamba Amramu ni baba yake.
Kabisa. Musa, Haruni na Miriamu, sio Mariamu.
Asante sana.
Ya.
Kwa hivyo kuna Miriamu na kuna Mariamu.
Ya, kuna Miriamu na kuna Mariamu. Mariamu ni mamake Yesu.
Asante sana.
Miriamu ni dadake Musa na Haruni.
Sawa, umejibu vizuri.
Ya.
Na mimi nataka niulize swali very simple, nataka pia majibu ambayo ni straight and yani inaitwa clear, simple and clear. Ama je, Qur'ani katika sura 66 aya 12 imesema Mariamu binti yake nani?
Imran.
Imrani.
Ya.
Kwa hivyo Qur'ani inatuambia Imrani ndiye baba yake Mariam, ambaye Mariamu ni mama yake Yesu.
Ya. Yesu.
Je, kwa mujibu wa Biblia na imani yenu, Mariamu aliyemzaa Yesu baba yake anaitwa nani?
Umefanya vizuri kuniuliza hilo swali, kwa sababu mimi nimeshaisoma hii Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation,
Naam. Ndio.
Hakuna mahali popote, na kama utapata utakuwa umenisaidia sana, kitu ambacho sikukiona. Hamna mahali popote mamake Mariamu, babake Mariamu ametajwa kwenye Biblia.
Basi mimi naona mada imekufa.
No, uwesema imekufa kwa sababu nyinyi wenyewe ndio mmesema.
Mada imekufa kwa sababu sio sisi.
Ngoja, Korani yenyewe kupitia ufunuo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio inasema vizuri ya kwamba babake Miriamu aliitwa Imran. Sasa nataka mnionyeshe mahali mlitoa
Sio Miriamu, sio Miriamu, usichanganye.
Mariamu.
Mariamu ndiye tunayemzungumzia.
Tunamzungumzia mamake Yesu, Mariamu.
Qur'ani Mariamu.
Korani nasema Mariamu baba yake aliitwa Imran.
Ehe. Ndio. Aha. Asante.
Kwa Biblia hakuna mahali popote mamake Mariamu, babake Mariamu, samahani, babake Mariamu ametajwa.
Sawa. Ametajwa. Kwa hivyo hajatajwa.
Sana nataka mnionyeshe mlitoa wapi hapo.
Ano, subiri kidogo. Subiri kidogo. Mwenyezi Mungu ndiye amemfunulia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'ani. Hii Qur'ani ukisoma katika sura ya 40 aya ya 2, anasema na uteremsha kitabu hiki umetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maneno haya katika Qur'ani hii niweze kukujibu kabla pia hamjaulizana na Bwana Yusufu, ni kwamba maneno haya yaliyomo ndani ya Qur'ani si maneno ya Mtume Muhammad kutoka kichwani, isipokuwa ni ufunuo aliofunuliwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Haya.
Hayo yanapatikana katika sura ya 53 ya Qur'ani aya ya 2 hapo, kwamba na maneno haya anayosema Mtume Muhammad sio kwa kujibunia tu ama kufikiria kutoka kichwani, isipokuwa ni wahi uliofunuliwa kwake. Kwa hivyo aliyefunua Imrani ni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe Biblia yako kama nilivyokuambia imebaki ni bubu, haijasema baba yake Mariamu ni nani. Kwa hivyo wewe unatakiwa sasa useme sisi hatujui, Qur'ani tusaidie.
Sasa sikiza hapa. Tena hii Quran inasema Miriamu ndugu yake aliitwa Haruni. Nionyeshe mahali kwa Biblia imetaja.
Rudia swali lako vizuri ndio niweze kukupatia mwalimu.
Quran tumesoma vizuri kwenye sura 19 28 aya 28 inasema ya kwamba Mariamu, sio Miriam, Mariamu ndugu yake aliitwa Haruni. Nionyeshe kwenye Biblia mahali ndugu ya Mariamu anaitwa Haruni, kwa sababu ndugu ya Haruni alikuwa ni ndugu ya Miriamu,
Miriam,
Miriam alikuwa ndugu ya Miriam wakiwa na Musa, na baba yao alikuwa anaitwa Amramu. Unanielewa? Sasa wewe nionyeshe mahali kwenye Biblia hii imesema ya kwamba babake Miriamu aliitwa Imran. Na unionyeshe kwenye hii Biblia mahali nasema ndugu ya Miriamu aliitwa Haruni. Nataka unionyeshe.
kabla sijampa Bwana Yusufu kipaza sauti ya kujibu swali, unaelewa nini maana ya ndugu?
Ya.
Neno ndugu, ukisikia ndugu,
Ndugu si yule amezaliwa na yeye, umetoka tumbo moja.
na nyinyi mnapoitana ndugu katika Bwana unamaanisha nini?
Okay, ile sasa ni undani mwingine. Ni undani mwingine kwa sababu hata nyinyi pia ni wandugu kwenye Uislamu. Ya.
Umejibu na ubarikiwe sana. Kwa hivyo hata Haruni ni ndugu ya Mariamu kwa huo undugu wa ndani, lakini nisije nikamaliza
Hapana. Hapo
utamu.
Allahu akbar.
hujajibu kabisa.
Allahu akbar.
Hujajibu kabisa bwana.
Kwanza nimshukuru sana Ustadhi wangu Ramadhani, maana hoja imekufa.
Kifo cha mende.
Kama vile nitangulia kusema kifo cha mende miguu juu. Hamna hoja kwa sababu hatuzungumzi Haruni, hatuzungumzi Musa na dada yake.
Ila Korani imewataja.
Subiri sasa, subiri sasa. Tunazungumzia Mariamu mamake Yesu.
Ya. Ya.
Baba ushamjua, umeambiwa anaitwa Imran. Sawa eh?
Baba yana Korani ndio imesema.
Ya Mariamu.
Ndio.
Ndiyo, si ndio umeambiwa?
Sio Biblia.
Biblia haina na haitakuwa, kwa sababu haina na haitakuwa, kwa sababu waandishi wenyewe hawajui. Sawa eh? Haya ni maneno Yesu anasema hivi, kipofu akimfuata kipofu mwingine, kipofu wa vipofu akimfuata kipofu mwingine, wataingia shimoni wote wawili. Sasa Biblia ni kipofu na ni bubu. Kwa hiyo ukifuata hutapata jibu, pili utaingia shimoni.
15:12 kitabu cha Mathayo.
Nasemaje? Hebu soma hapo tusikie.
Sasa
Soma.
Labda kwa sababu hapa kama mwenyekiti niweke tu kidogo.
subiri kwanza. Naam.
Unajua Biblia ndo sasa haijatuambia babake Mariamu anaitwa nani, na kwa sababu nyinyi na nyinyi utuambie mlipeleka wapi.
Na mlitoa wapi?
Kama hamna, mbona haikuwekwa? Kama Qur'ani imeweka, fuata ya Qur'ani. Kama Qur'ani isingetaja, tungewacha pia sisi. Lakini labda umsaidie katika dibaji ya Biblia, labda unaweza kumsaidia hapo.
Sasa ngoja kwanza, ndio tulikuwa nakuja hapo. Sasa huyu mchungaji anasema yeye ni msomi sana wa Biblia.
Kabisa?
Anaweza kuwa msomi na asielewe anachosoma.
Bibliology.
Hapana, ninaelewa sana. Naelewa kabisa.
Sasa kumbe unaelewa eh? Subiri sasa tukuonyeshe ulielewa nini na Biblia inakufundisha nini.
Kabisa naelewa.
Naam.
Hapa kuna maneno ambayo yameitwa dibaji.
Ndio.
Dibaji ni waandishi wa Biblia na wenye kutafsiri Biblia.
Ya.
Watatuambia jina la babake Musa, baba ya Mariamu walipeleka wapi?
Haya.
Inasema hivi ni dibaji.
Na nyinyi mtasema mlitoa wapi?
Ni Mwenyezi Mungu, nimekusha kujibu kwamba Qur'ani tunaamini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomfunulia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ufunuo huo akamtaja Mariamu binti Imrani. Kwa hivyo sisi tukaamini hivyo kama Qur'ani ilivyosema. Sisi hatuna kubishana sisi. Waislamu ni sami'na wa atwana, lakini wengine nao ni samina wa aswaina. Sisi tunasikia na tunapinga.
Hata ingesema Mariamu ni mtoto wa Yakobo tungekubali.
Sasa tungekubali hivyo.
Hapana, ungekubali vipi na tunajua watoto wa Yakobo?
Mwenyezi Mungu ndiye anasema
Lakini hata kama Mwenyezi Mungu amesema, lazima tuangalie kulingana na maandishi vile yapo.
Ungepata sasa ukiongea bila kipaza sauti inakuwa ni kosa la jinai. Nitakupa kipaza sauti.
Sawa.
Inasema hivi dibaji, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika, nasoma katika paragraph ya mwisho pale,
Haya. Dibaji.
dibaji.
Haya.
Halafu hapa kwenye hii paragraph ya mwisho nasoma hapo. Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Yehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo. Pia maendelezo ya majina yote ya watu
yote ya watu. Shika hapo.
na ya mahali,
Nimeshashika.
Mahali vina vijiji kama vile Mukurweini, Githurai, Kabedo mpaka Maragoi kule kote mpaka Isiolo huko umefungwa kanisa kila mahali ni majina
Githurai, Kapedo, Baragoi, ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine kutengenezwa. Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500. Tena jina la kitabu chenyewe, nafikiri hata limefutika. Jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiitwe Maagano Mapya au Agano Jipya.
Lili.
Nafikiri hapo itakuwa tumemsaidia.
Sasa tumekusaidia
Atueleze majina 3,500.
yalienda wapi? Na hayo majina ya mahali pengine hata Mukurweini ilikuweko mkaondoa.
Mkabadilisha.
Na majina haya ya kutengenezwa Imran pengine ndio hiyo mkatengeneza mkaweka Amram.
Kumbe umejua. Kumbe umejua kabisa.
Sasa mkatengeneza
Aha, sasa hapana, nimekuelewa vizuri. Yule ambaye alikuwa anaandika kuhusu babake Mariamu ni Imran, alichanganyikiwa na jina Amram.
Swali linakuja hivi.
Ngoja kitu mpaka nimalize.
Ndo nakuweka vizuri maana utajibu kitu ambacho hujaulizwa.
Ya.
Hapa katika dibaji kuna majina ya watu zaidi ya 3,500 ambayo yamefikiriwa, mengine yakatengenezwa.
Ya.
Ukisikia jina Stephen limetengenezwa, ina maana sio original, au asili ya jina hilo sio Stephen, isipokuwa limefikiriwa likatengenezwa ndio liwe Stephen. Ni dibaji na waandishi na wao wamefanya bibliology. Kwa hivyo natakiwa huo umejua maneno haya kwamba kuna majina katika Biblia yamefanywa nini?
Kabisa.
Yametengenezwa.
Kwa hivyo hata Korani wametengeneza hilo jina Imran.
Ndio sasa swali, hatuongei mambo ya Qur'ani.
Pia hata hiyo tuongea kwa sababu hii ndio imeleta, hii ndio imeongea haya mambo ambayo haijaandikwa kwenye Biblia.
Qur'ani hapana. Qur'ani sasa kama haijaandikwa kwenye Biblia ndio utafute ukweli ndani ya Qur'ani.
Sasa ndio Korani iongee kitu ambacho sio cha kweli, nikubaliane nayo.
Unajuaje sio kweli?
Najua sio kweli kwa sababu hakuna mahali popote nimekuambia babake
Swali nimekuuliza swali very simple, Bwana Askofu, nimekuuliza swali very simple.
Mariamu ametajwa kwenye Biblia. Ya.
Biblia inasema babake Mariamu ni nani?
Biblia haijasema babake Mariamu na nyinyi mlitoa wapi?
Asante sana. Subiri kidogo. Mimi nakwambia Qur'ani imetaja na tunaiamini Qur'ani sisi. Wewe unaamini Biblia.
Kabisa.
Biblia yako haijakwambia babu ya mwokozi wako ama babu ya Mungu wako, maana si Yesu ni Mungu kwenu.
Yesu ni Mungu.
Babu yake sasa huyo Mungu wenu.
Yeah. Unajua kwa nini yeah.
Subiri kidogo. Babu yake, grandfather wa Mungu wenu hajatajwa wapi?
Aha. Kwenye Biblia.
Kama Biblia ingesema ni Kamau, ungekubali?
Hata kama ingesema lazima nichunguze, siwezi ingilia kichwa kichwa tu nikubali hivi hivi.
Aha. Kwa hivyo sio kila kitu umeona katika Biblia naamini.
Ninaamini kila kitu nikithibitisha ya kwamba vile kumeandikwa, nikifuatilia kabisa nijue ni ukweli, ndaamini.
Sawa, sawa.
Yeah.
Haya. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 1:1 kinasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Umethibitisha vipi kwamba Yesu ni mwana wa Daudi?
Mimi nimethibitisha hivi. Kitu ya kwanza lazima uelewe, na nilikuambia siku nyingine tulikuwa tunaongea na wewe hapa, Yesu hakuumbwa kama vile Korani inavyosema.
Sisemi kuumbwa. Sisemi kuumbwa. Sisemi kuumbwa.
Aha.
Mathayo 1:1 inasema kitabu cha ukoo. Ukisikia maana ukoo, genealogy. Genealogy of Jesus Christ, son of David, son of Abraham. Mtoto ama mwana wa Daudi, mwana wa Abrahamu.
Ya.
Kutoka kwa Yesu mpaka kwa Daudi kuna watu katikati, sawa?
Ni kweli
Kutoka kwa Daudi mpaka kwa Abrahamu kuna watu katikati.
katikati wawili.
Lakini wakatajwa wangapi? Maneno hayo ni ya kweli ama ni ya uongo?
Kama imetajwa kwenye Biblia ni ya kweli, mimi siwezi sema ati ni ya uongo.
Asante sana. Asante, ushanijibu.
Ya. Ila lazima uone undani wake, ufunuo wake.
Umeshanijibu. Ushanijibu.
Lazima uone ufunuo wake, usipigie tu hapa juu juu ukatali, kuna ufunuo wa ndani pale.
Hivi
Kwa sababu lazima uelewe.
Lakini huo ufunuo sasa huo ufunuo unabadilisha kilichoandikwa katika Biblia.
Ya. Unajua ufunuo ukikuja ndio unaleta mabadiliko, tusidanganyane.
Kwa hivyo kuna vile unaweza
Kwa sababu ule ufunuo umekuja hapa, si unaona ufunuo wa Imrani ndio umeleta mabadiliko hapa sasa, ndio tunaongelea mabadiliko.
swali ni je, hapa Mariamu, Yesu tumeambiwa ana mababa wawili hapa. Kuna Daudi na kuna Ibrahimu.
Ya. Aha. Hapo ndio anaitwa mwana wa Adamu.
Unakubali?
Lakini si tunajua kabisa Yesu Kristo alikuja kupitia Roho Mtakatifu.
Hatuna shida na hilo, hatutaki kubadilisha mada.
Ya. Ya.
Swali tuko kwenye majina yaliyotajwa.
Aha.
Kwa sababu wewe hutaki kukubali Qur'ani inapotaja jina Imrani, hutaki kulikubali kwa sababu ni Qur'ani imesema.
Kabisa. Kwa sasa sijaliona hapa, sijaliona kwa Biblia.
Asante sana.
Ya, sijaliona. Kama ningeliona kwa Biblia na nidhibitishe kabisa ni kweli, ningekubaliana nalo. Kwa sababu yule ambaye ameandikwa mambo yake hapa ni Amramu, sio Imran.
Amramu ni baba ya Miriamu pale.
Amramu ni baba ya Musa, baba ya Haruni na nani na Miriamu.
Hatuna shida sisi. Sisi hatuna shida na hilo.
Tena ngoja kwanza hapa nikoja ile shida inakuja, ngoja nisikiza hapa nani ustadhi.
Kwa mfano, naam.
Tena Qur'an inaenda inasema ya kwamba ndugu ya Mariamu aliitwa Haruni. Hakuna mahali pia ndugu yake, ndugu ya Mariamu anaitwa Haruni hapa kwenye nini? Kwenye, na nimetafuta, sio mchezo, nimetafuta.
Kwanza uelewe, na nimekuuliza nini maana ya ndugu ukajibu vizuri. Kwanza ndugu kwa ubora na kwa kuwa pia ni ukoo mmoja. Mariamu na Haruni unayemtaja walikuwa ni kutoka katika ukoo wa Lawi. Kwa hivyo ni ndugu kupitia ukoo. Sio kama vile nyinyi mnatudanganya sasa. Niseme mnatudanganya.
Sasa
Unapotuambia Yesu ni mwana wa Daudi wakati Daudi ni katika ukoo wa Yuda.
tunaelewa kabisa hiyo.
Kwa sababu mnataka kuleta mtoto huyo Yesu awe amezaliwa na Yusufu ambaye hakumuingilia Mariamu, mnachukua ukoo wa baba ambaye ni mlezi kuliko kuchukua ukoo wa mama ambaye ndiye aliyemzaa biologically. Mnaacha Lawi ambao ni
Lakini mama mwenyewe pia anasema alipata ile mimba kupitia Roho Mtakatifu. Mama mwenyewe ndio anaongea, na siri ya mwana aijuae ni mama.
haina shida. Hivi kwani siri ya mwana ina maana Mariamu ndiye anajua zaidi?
Siri ya mwana. Siri ya mwana aijuae, sikudanganyi baba. Ustadhi nakwambia vizuri. Siri ya mwana aijuae ni mama, na nimekuambia tukiwa na wewe hapa, sio baba.
Haya, sikatai. Swali linakuja. Kwa mfano tumesikia kuna majina 3500 hapa, nataka turudi hapo, ambayo yametengenezwa.
Ya.
Unajuaje Amramu haikutengenezwa?
Ninajua Amramu ikutengenezwa kwa sababu si imeandikwa hapa vizuri kwenye Biblia. Kweli mtu angetengeneza aje na iweke hapa?
Okay. Kwa hivyo maneno haya yaliyoko katika dibaji yanayosema kwamba kuna majina 3500 zaidi ya 3500 ambayo yaliyotengenezwa yamo ndani ya Biblia. Unakubaliana maneno hayo?
Yale mimi nitakubaliana nao ni yale yameandikwa hapa kwenye Biblia, sio yale watu wanavyosema.
Haya yameandikwa wapi?
Ya hii ni dibaji, si ni mtu tu ametoa introduction yake.
Dibaji nani aliandika?
Eh? Hawa ni Wakristo ambao wameandika sakata.
Waliandika nini?
Tumesema mambo ya dibaji kuhusu hayo majina.
Dibaji hii inaeleza maneno gani?
Sasa ile iko ni, wacha nikwambie mwali au ustadhi.
Maneno ya dibaji unakubali?
Hakuna kitu ambacho sikubali kwenye Biblia.
Asante sana.
Yeah.
Kama unakubali dibaji, inasema kuna majina zaidi ya 3500 yaliyotengenezwa.
Yaliyotengenezwa, lakini sasa hata kama ilitengenezwa, mbona Quran? Mbona Quran?
Unaruka hapo sasa.
Sina pale ndio naenda, unaenda pale kwa
Qurani haikutengenezwa. Qurani haijatengenezwa na mtume wala na nani, ni maneno ya ufunuo. Labda nikusomee tu kidogo, sababu naona narudia na hujanielewa bado. Katika Qurani sura ya 40, acha nikupe 40 aya ya pili.
hapa naona walikosea.
Ni maoni tu.
Jina Amran, Amram na Imran.
Wewe ndo unachanganyikiwa kwa sababu Qurani
Mimi sijachanganyikiwa baba. Si mimi ndio nimeleta hii hoja, hoja ileta hii hoja.
asikiza. Sisi hatuna shida na hilo, sababu hiyo sio hoja kwetu. Sisi tushaielewa.
Ni hoja pia, kwa sababu kama ufunuo wote aliteremshwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na una makosa yoyote, mbona anachanganyikiwa mambo ya Amram na Imran?
Sisi tushaielewa. Nisikilize. Hajachanganyikiwa.
Eh?
Hajachanganyikiwa. Sikiliza, Qur'an nasema hivi katika sura ya 40 aya pili. Uteremsho wa kitabu hiki umetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, mwenye kujua.
Ya. Ni kweli.
Kwa hivyo ukisikia maneno ya hapa, labda nikuongeze katika 53 ndo sasa usichanganyikiwe tena. 53 Qur'ani hapa inasema hivi: hayakuwa haya ila ni ufunuo ulio
Funuliwa
amemfundisha aliye mwingi wa nini.
wa nguvu.
Kwa hivyo Mtume Muhammad kwanza, ukianza katika 3 nasema wala hatamki kwa matamanio.
Ya.
Hayakuwa haya ila ni ufunuo uliofunuliwa, amemfundisha aliye mwingi wa nguvu, mwenye kutua akatulia.
Ya.
Hii Qur'ani sio maneno ya mtume anatamka tu kwa kujisemea tu, ni ufunuo, alikuwa anapata ufunuo, akafunuliwa kwamba Imrani ni baba yake Mariamu.
Hata ya. Basi nionyeshe kwa Biblia.
Sasa sisi hapa Biblia haijasema, sisi hatujui,
Nionyeshe kwa Biblia. Sasa unaweza nukuu aje kwa Biblia na ni kitu ambacho hakijaandikwa? Eh?
hatujanukuu kwenye Biblia sisi.
Si yeye mwenyewe amesema hivyo. Na tena amesema Haruni ndio ndugu yake Mariamu.
Nani? Haruni ni wangapi?
Eh?
Hivi leo hakuna Haruni?
Lakini hapa hakuna mahali Haruni, hakuna mahali Haruni ameandikwa.
Ngoja kidogo. Kulingana na Sheikh Yusuf anataka kuuliza swali.
Ya.
Mpe maiki kidogo.
Mchungaji, maana kwanza umeshatutoa kwa mada, umeanza mada nyingine kabisa.
Nyinyi ndio umetoka kwenye mada ndio umeenda kwa bitibaji.
Ngoja kwanza sikiliza, we sikiliza, we sikiliza.
Eh?
Wewe ulikuja ukajitanua hapo ukasema kwamba una mada.
Ya.
Tukakusikiliza.
Ya.
Mada yako ukatuambia kwamba Imran. Tatizo lako lilikuwa Imran.
Imran.
Sawa eh?
Ya.
Sasa kwa sababu wewe ndio ulikuwa wa mada, ili uweze kupinga kitu lazima uwe na ushahidi.
Si nimetoa ushahidi.
Sasa mimi nataka naomba ushahidi ndani ya Biblia yote.
Ya.
Ndani ya Biblia yote kutoka Genesis 1:1 mpaka Ufunuo 22:21 nukta kwamba Mariamu mamake Yesu si mtoto wa Imran.
Ya. Ya. Aha. Ya. Unataka nitoe hivyo? Nitatoa hivi, simple and clear. Hakuna mahali popote kwenye hii Biblia, na nimerudia tena. Hakuna mahali popote kwenye hii Biblia babake Mariamu ametajwa.
Kwa hivyo humjui.
Nyinyi ndio mmesema.
Subiri, hakutajwa.
Si nyinyi hajatajwa?
Kwa hivyo humjui.
Kama hajatajwa basi simjui, kwa sababu kama hajatajwa.
Rudia tena.
Wacha niseme vizuri kabisa, kwa sababu hajatajwa hapa, siwezi wekelea mtu mwingine, kwa hivyo jina lake halijatajwa.
Ndio. Kwa hivyo humjui.
Of course.
Asante.
Yeah.
Lakini unamjua babake nani?
Namjua babake Musa, Haruni na Miriam.
Asante.
Yeah.
Waislamu wamekataa hilo. Sisi tumepinga.
Ya, mmepinga kwa
Amramu ile uliosoma kwenye Biblia hatujapinga sisi.
mmepinga kwa sababu mmepinga, si ndio mimi mwenyewe nimekuja, mmepinga kwa sababu mbona mnawekelea lile jina ambalo sio jina la ndugu yake Mariamu?
Hatujapinga. Kivipi? Hatujawekelea.
Eh?
Hatujakataa sisi.
Usinisemee mchungaji, naomba usinisemee tu. Hakuna Muislamu yeyote duniani amepinga kwamba Musa, Haroni na Miriamu baba bao si Amorani, si hatujapinga na hakuna wakupinga na hayupo.
Baba yao aliitwa Amram. Ya. Aha.
Sawa eh?
Ya.
Hoja hapa usilete ujanja. Hoja ilikuwa huo ni ujanja.
Ah, sasa ujanja upi baba?
Sasa unataka kuleta, ngoja kwanza.
Ah, sina ujanja, mimi nimesimama wewe ndio una ujanja.
Mchungaji, kuwa mpole tu.
Tuendelee.
Kuwa mpole.
Tuendelee.
Swali ni hapa ndani ya Biblia.
Ya.
Nimeuliza mimi kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna mahali, si unapinga wewe?
Ya. Kabisa.
Si unapinga?
Kabisa.
Kuna mahali imesema hii Biblia imesema Imrani si babake Mariamu, iko
Ya. Aha. Amna, kwa sababu hajataja babake.
basi, tosha, ushanijibu.
Kwa hivyo ashika. Kwa hivyo wewe na Wakristo wenzenu ama wenzako hamjui baba ya Mariamu anaitwa nani, sawa?
Ya. Hatumjui kwa sababu hajatajwa kwa Biblia. Not unless kuna vitabu zingine watu wanaweza leta.
Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Sasa Waislamu wanamjua kwa uthibitisho wa aya nyingi, mojawapo ikiwa ile uliokuja nayo wewe mwenyewe 66:12 Qur'ani ikasema, na Mariamu binti yake nani?
Imran.
Imrani. Na hiyo imekauka. Waislamu wanasoma kila siku.
Mimi naona mlichanganya Imrani na Amramu.
Ni maoni, hao ni maoni. Hao ni maoni. Kwa mfano, umeshindwa kuthibitisha ni majina mangapi hapa yametengenezwa. Nikupe jina moja katika kitabu cha Nyakati, nafikiri.
Wa kwanza 1:16.
Nyakati wa kwanza 1:16, Nyakati wa kwanza 1:16, utuambie hili jina mlitengeneza au hamkutengeneza. 1:16. Na ningependa usome mwenyewe, tena usome na sauti ile mnasoma kanisani.
Kabisa mimi ndaisoma. Hata nyinyi pia mna sauti pia. Si nimewasikia mkifanya uadhini, sasa mnasema tu sauti ni
Sauti ya muadhini na ya kanisani ni tofauti,
lakini bado ni sauti tu.
kwa sababu ya muadhini ni nyororo, lakini yenu lazima ina scratch, mnakwaruza.
Haya. Ni 10 na ngapi hapa? 10?
16.
1:16.
1:16.
Hapa tu.
Oni hapa upande huo. 1:16 asema hivi.
First Chronicles.
1:16.
Kwani roho tena ametoweka?
Hapana, roho yuko tu, yuko juu yangu, hamna
Haya, soma.
Iko area.
shida. Hiyo hamna shida hiyo.
Umewahi kuingia msikitini?
Nashukuru. Ya nafikiri ndio mara yangu ya tatu kuingia msikitini kwa sababu tukiwa kule Ikra pia niliingia kidogo wakanionyesha.
Pale ule ni mswala ule.
Lakini hata kama ni mswala walisema ni msikiti.
Sawa, hakuna shida.
Yeah.
Maana bwana Bishop tumefanya naye mpaka kwenye radio Ikra kule Nairobi. Aha.
Natoa vadi.
Ama nikusomee?
Soma basi, soma.
Na Bishop kanisani wasomea vipi maandiko?
Ya nasoma tu.
Si Yohana
Shika kwanza.
Yeah.
3:16.
Unajua mimi basi mimi niko na roho.
Haya, basi we kama tunashukuru Mungu tu.
Mimi naona wako kama ameenda network busy.
Hapana, wangu hajaenda mahali popote. Hapana. Hamna network busy baba.
Sawa. 16 inasema hivi: na Mwarvadi na Msemari na Muhammad.
Na Mwaravadi na Msemari na Muhammad. Muhammad sio Muhammad, Muhammad.
Unaona ameanza kujitetea.
Hapana, sio Muhammad.
Umejuaje kama ilikuwa Muhammad?
Hapana, Muhammad hawezi kuja hapo kwa sababu
Unajuaje kama sio Muhammad? Unajuaje sio Muhammad mmetengeneza?
Umejuaje? Na hichi ni kizazi cha Ismaili. Umejuaje?
hapana, huyo sio Muhammad.
Haya.
Kama ni Muhammad angepinga Yesu.
Hichi ni kizazi cha Ismaili.
Angejiweka kiwango kimoja na Yesu ya kwamba ati Yesu alikuwa nabii. Na yeye sasa anasema ndiye mtukufu wa daraja, kidume cha Allah.
Kwani Yesu ni nani? Unajua unatoka kwenye mada.
Okay, yani hapo nimetoka kidogo lakini tutaongea baadaye. Nyinyi mwenyewe ndio mmeleta hii.
Katika mada ijayo tutazungumzia hayo. Ila kwa sasa waambie watazamaji kwamba nyinyi, wewe Mkristo, Bishop, na pamoja na mapasta na waumini wenu kwamba hamjui jina la babake Mariamu mamake Yesu.
Yeah.
Waambie.
Kile ambacho ningetaka kusema ni hivi. Sisi sio ati tujui. Hiyo nataka kila mtu aelewe hivyo, ni kwa sababu haijaandikwa. Na wale ambao wameandika kwenye Koran takatifu ama Koran tukufu wanaongea kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho kimeandikwa kwenye Biblia. Na ndio nikaleta hii mada nikasema ya kwamba kwenye Biblia, na wamesema kabisa Biblia ni bubu, haijataja babake Mariamu. Na ni kweli kabisa haijataja. Lakini hawa walienda wakachukua lile jina Imrani ambalo ndio Amlani, wakabadilisha wakasema ya kwamba yeye ndiye babake Mariamu. Na hiyo mimi nimekataa kabisa.
Haya.
Hiyo nimekataa.
Kwa hivyo mchungaji, sababu ni dakika za mwisho mwisho, labda sijui una lipi la kusema kuambia watazamaji, sababu katika mada ijayo tutaweka mada tofauti, na ningependa kuambia mtazamaji usahau kusubscribe kwenye chaneli yetu, ili tukiweka tu hivi na wewe uweze kupata ule ujumbe kwamba kuna video mpya.
Yeah.
Usipo subscribe huenda labda utaipata baada ya mwezi au mwaka, lakini ukisubscribe na ufinye kwenye ile bell icon utapata ile notification kwamba kama message vile kwamba Straight Path TV wameweka video mpya, unaweza kuitazama. Kwa hivyo chukua fursa hii, wala hulipishwi, yani ni bure bila malipo. Unasemaje bwana askofu?
Basi mimi namshukuru Bwana Yesu ambaye mimi namwamini ni mwana wa Mungu kwa kunipa hiyo nafasi tuwe pamoja na ndugu zetu Waislamu. Ustadhi hawa ni marafiki zangu, tumekuwa nao kwa muda mwingi. Hata nilipokuwa maeneo ya Nanyuki aliponiambia yuko maeneo haya ameanza kujenga msikiti, nimekuja kabisa, nimekuta msikiti na tumekuwa nao na tumeweza kuongea siku ya leo kuhusu babake Mariamu. Na mimi naamini kabisa nyinyi ambao mmetufuata, utaenda kwenye maandishi, utaangalia, utajua ukweli mahali upo. Basi mimi nasema ni asante kwa sababu ya makaribisho na vile tumekuwa nanyi mahali hapa, na wale Wakristo wote ambao wanatutazama pamoja na Waislamu. Ukiangalia hapa mnaona kuna amani, hakuna vurugu mechi, chuki ama chochote. Mboli inaweza panda tu juu kidogo kwa sababu ya maandishi hapa pale na pale, lakini bado tuko kitu kimoja. Kwa hivyo naomba mahali mpo mkae mkiwa na upendo, mkae mkiwa kitu kimoja. Tunaweza kutofautisha, tunaweza kosana kwenye dini mawili matatu, lakini sisi watu sisi ni kitu kimoja. Kwa hivyo naomba Mungu abariki kwa jina la Yesu. Na kama vile nimekuwa nikisema, ni vizuri kupatiana namba yangu ya simu. Sasa hii namba ya simu ni ya maana sana. Saa zingine Mkristo mmoja anaweza ona kuna mahali saa zingine nikosea hata kama bishop, hata mimi naweza kosa.
Ama kutumia fare?
Ama nitumie fare, ama saa zingine awe baraka kwangu. Ni kweli hujakosea, kwa sababu sasa kama watu wangekupatia pesa hii msikiti ingemalizika vipi?
Ni kweli
Watu wamesaidia. Nimeona ile kazi imefanywa hapa sio kazi ya mchezo. Watu wamegharamia pesa zao wakatoa hapa, ndio maka msikiti umesimama hapa Mukurweini, ndio msikiti wa kwanza. Kwa hivyo hata nyinyi Wakristo kama vile Waislamu wanajitolea kutoa mali yao, kutoa vitu vyao ili msikiti utengenezwe, hata nyinyi pia msilale, muweze kutoa ili tuweze kuhubiri Injili.
waweze kusilimu.
Na Mungu aweze. Ngoja kwanza, mambo ya kusilimu hiyo ni mambo ingine. Hiyo ni mambo ingine baba, inategemea. Lakini pia nashukuru Mungu, watu wengi wanasema Waislamu wana force watu, lakini nimegundua hiyo ni uongo mtupu. Hakuna mtu anafosiwa kuwa Muislamu, hakuna mtu anafosiwa kuwa Mkristo. Wewe mwenyewe ndio unaamua ukisikia neno la Mungu na mahali unapotaka kuwa. Kwa hivyo Mungu abariki. Na mimi ni Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi, na mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo yanaitwa Global Revival Ministries. Mimi ni askofu, na hii namba nakupatia uweze kunipigia ili tuweze kujadiliana na uweze kunisaidia na mimi niweze kukusaidia. Jina langu ni Bishop Stephen Gichohi wa Mwangi. Nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30.
Haya.
Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Asante.
Haya, nao ubarikiwe kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mada ijayo tutazungumzia mambo mengi. Kwanza huu msalaba huu nafikiri tutaujadili, maana una bonge la msalaba alafu unachoka shingoni.
Tutaongelea kabisa. Sichoki.
Sasa sijui kwa nini alama ya laana inakaa shingoni. Kwa hivyo tegea tegea, tunakuja kujadili katika mada ijayo msalaba. Msalaba. Atuambie kwa nini anavaa msalaba shingoni. Sheikh Yusuf, unasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa muda huu mpaka sasa hivi tukizungumza na ndugu yetu Bishop. Naona kusema kweli, ndugu zangu watazamaji na wale wanaosikiliza, naona ametia imani yake katika msalaba tena wa chuma wa kilo 8 nafikiri.
Hujafikisha kilo 8 hapo, umetia kachumbali hapo.
Ni kama kilo 2.5 hivi ili imani yake itulie.
Hujafikisha kilo 8.
Kwa hiyo tunashukuru alileta mada nzuri tu, na hii mada ameimaliza mwenyewe. Kwanza ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, amethibitisha kitabu chao hakuna mahali popote wala mstari wowote hata kwa gazeti hata wapi kwamba wanajua baba babake Mariamu hawamjui. Lakini Waislamu alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuonyesha babake Mariamu ni nani, ambaye ndio babu ya Yesu. Kumbe Yesu ana nyanya na ana babu, lakini ndugu zetu wanafuata kitu ambacho hamna. Maana ukifuata mtu ambaye hajui njia kule mbele utaumia. Wa kwanza ni huyu, utaumia. Na ili usiumie, basi chukua maamuzi ya haraka na wakati ni sasa, ili uweze kuja katika nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua akasema ni nyumba yake, na kisha akatuambia ukweli. Maana Mwenyezi Mungu hatufichi jambo, anatuambia, si tunasoma. Kwa hii Biblia hii haina jina la baba yake Mariamu, ila mchungaji alitereza akaenda kutuambia jina la babake Musa na Haruni na dada yao. Sisi hilo hatupingi, na Muislamu wa aina hiyo hayupo. Kwa hiyo kama vile kulingana na vile mwenyekiti ametuwekea mada hii, mimi sina mengi, hayo machache yatosha. Narudisha kipaza sauti kwa mwenyekiti ili aweze kusimamia mkutano hii dakika za mwisho mwisho, aweze kutuambia tutafanya nini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran sana Bwana Yusuf Muhammad kwa kushiriki kwenye mjadala huu wa amani, na vile vile shukran sana kwa askofu kwa kuweza kufika Mukurweini. Najua ulikuwa unaenda kuchunga kondoo, lakini ikawa lazima ufanye mjadala na sisi. Tunashukuru kwa hilo, kwa muda wako, na vile vile tunakuomba pia kama unaweza kufanya mjadala zaidi, watu waweze kutambua ukweli, kwa sababu wakijua ukweli utaweka huru. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nambari yetu ya simu ni ile ile ama ni zile zile ambazo unaziona hapo kwenye screen yako, na kwa kuhusiana na mambo yetu ya dawa au ujenzi ama chochote ambacho ungetaka kutuma, huwa ni kupitia nambari ile ya 0722 600 533, ama kama uko nje ya nchi unaongeza +254 kisha unaweka 722 600 533. Na vile vile unaweza pia ukatumia kama unataka kuchat na sisi kupitia WhatsApp, kuna WhatsApp business number ambayo utaweka +254 kisha 777 600 777. Ama pia unaweza ukapiga simu kupitia hiyo nambari 0777 600 777. Kwa hivyo sahau kusubscribe kwenye chaneli yetu, na Mwenyezi Mungu pia atakujaza kheri, kwa sababu unapo subscribe unatia chaneli yetu nguvu, tunazidi kufanya kazi kubwa ya dawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.